Nilivyorudi nikanunua kama pikipiki mbili. Zile pikipiki hajanunua kaiba zile hivi. Yaani changamoto hivi, jambaza naiba, wengine wanasema Freemason. Mimi sikufanya chochote ila sasa kutokana na mazingira. Mimi nilikuwa naishi kwa kakaangu karibu miaka mingi, nilikuwa nafanya kazi za mtaani, saidia fundi najenga. Nafanya kazi ndogo ndogo hizi. Kama mtu ana kazi yake naenda namjengea mabanda ya kuku, nafanya hizo kazi. Jamaa alivyokuja akaita defend kaja, ikanikamata mimi na blaza yangu mmoja hivi, kakaangu ambaye nilikuwa naishi naye. Walivyokutukamata wakatupeleka Central.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Buza kwa Mama Kibonge roundabout. Huku nimemfuata kijana mtafutaji ambaye anapambana, na katika story ambayo nimezipata, kijana huyu ni mfanyabiashara, lakini mara ya kwanza bana watu walikuwa wakimzania kwamba ni jambazi na ashawahi kukamatwa na kufikishwa Central, lakini alilala siku moja, baadaye ikawaje? Kaa na mimi uweze kufahamu nini kilimpeleka Central. Tunakwenda kukutana naye, anaitwa Mwanjala. Mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Kwanza pole kwa matatizo.
Nashukuru bwana.
Na nataka ni kwanza nilifahamu jina lako.
Naitwa Lawrence George Mwanjela.
Nini kimekutokea kwenye utafutaji wako kwenye maisha yako?
Mambo tu ya kawaida, changamoto za hapa na pale kama hivyo.
Kuna kipindi inadaiwa kwamba watu walikufananisha na wakawa wanakuita jambazi mtaani kwenu. Nini ulifanya mpaka akafikia watu wakuite wewe jambazi?
Mimi sikufanya chochote ila sasa kutokana na mazingira. Mimi nilikuwa naishi kwa kakaangu karibu miaka mingi, nilikuwa nafanya kazi za mtaani, saidia fundi najenga. Nafanya kazi ndogo ndogo hizi. Kama mtu ana kazi yake naenda namjengea mabanda ya kuku, nafanya hizo kazi. Hasa nikaja nikaondoka. Nilivyoondoka kwa blaza yangu nikaenda kupanga sasa, kujitafutia mwenyewe. Nilivyoenda kupanga nikaanza kufanya kazi ya umachinga. Nimeifanya kama miaka kadhaa hivi. Nikapata mtaji kidogo, nikaondoka nikaenda Tunduma. Kule Tunduma ambako nilikuwa nafanya biashara ya vipodozi. Nachukua upande wa Zambia, navusha na kuja mpaka Dar es Salaam. Sasa nilipofanya ile biashara nikapata pata hela, nikarudi huku Dar es Salaam. Nilivyorudi katika kukaa, nikarudi tena kule kwa kakaangu ambako nilikuwa naishi mazingira yale. Hasa wengi walivyoniona wakashtuka, huyu jamaa mbona alikuwa hayupo hivi? Huyu jamaa mbona alikuwa hana kitu, mbona karudi? Nilivyorudi nikanunua kama pikipiki mbili. Zile pikipiki hajanunua kaiba zile hivi. Yaani changamoto hivi, jambaza naiba, wengine wanasema Freemason, si unajua tena mitaa yetu ya Kiswahili. Sasa nilivyotoka pale, ile swali lilikuwa linaongeleka yani. Lakini sasa baadaye ikafika kuna baadhi ya watu ambao wanajifanya hawa mgambo wa mtaani hawa. Akavita defender alikuwa anaitwa nani yule jamaa? Mpaka nakuja alikuwepo. Alikuwa anaitwa nani? Walikuwa wanampenda kumuita haina haja.
Haina haja ya kutaja jina.
Sasa yule jamaa alivyokuja akaita defend kaja, ikanikamata mimi na blaza yangu mmoja hivi, kakaangu ambaye nilikuwa naishi naye. Walivyokutukamata wakatupeleka Central. Tulikamatwa jioni. Tulipokamatwa jioni tukapelekwa Central, asubuhi tukaitwa kuhojiwa. Walikuwa maaskari wengi sana kwenye kuhojiwa. Wakatuhojioji wale jamaa. Baadaye wakaondoka wote, akabaki mmoja ndo akatuambia bwana nyie naonekana hii issue sio ya kweli na mmesingiziwa. Kwa hiyo nyie tafuteni tu zamana mtoke. Kweli tukatafuta watu wakaja wakatudhamini pale, tukatoka, hatukulala hata siku mbili. Yaani tumeenda usiku, jioni, asubuhi yake tukatoka.
Mligundua ni wakina nani ambao waliwapa taarifa polisi na kuwadhania kwamba nyinyi ni majambazi?
Una kitu ndo anaona raha yake. Kwa hiyo sasa walivyoona vile wakawa kama wana jealous fulani hivi.
Na biashara ya vipodozi ukiwa Tunduma mpakani, ulifanya kwa muda gani mpaka kurudi tena huku Dar es Salaam?
Nilifanya kama miaka mitatu. Miaka mitatu.
Na kipi kilikupelekea ni ukasema ulivyofika Dar tu ikawa kitu cha kwanza kununua pikipiki?
Nilipofika Dar nilinunua pikipiki kwa sababu niliona ngoja ni nani niwekeze kwenye pikipiki pia. Kipindi kile pikipiki ilikuwa biashara. Kwa hiyo nikanunua pikipiki zangu mbili nikawakabidhi watu. Moja nikawa naendesha mwenyewe. Hasa unajua kule biashara zingine tulikuwa tunavusha vipodozi vile ambavyo vingine vya nani vya ambavyo haviruhusiwi Tanzania, ila kule Zambia vinaruhusiwa, ndio tulikuwa navusha. Hasa kamata kamati kawa nyingi, nikabidi niachane na ile biashara, ninunue pikipiki nianze biashara ya pikipiki sasa. Ndio nikaanza kununua pikipiki za watu kuwapa mikataba. Nimefanya biashara nayo kama miaka 7 hivi.
Na baada ya kutoka mahabusu, kwa maana Ulijaribu kuulizia mtaani kwamba bwana, nani ananiwekea visasi kama hivi na kuniharibia maisha yangu, na kama uligundua ni nani ambaye alitoa taarifa hizo, ulifanya nini?
Mimi niliwajua, lakini sikufanya chochote wala sikuwauliza, wenyewe tu waliona aibu kwa sababu ile kitu ilikuwa haipo. Na mimi sikuhangaika nao sana kwa sababu nijue hicho kitu sijaifanya, afu ni uongo. Na uongo siku zote hauwezi kushinda ukweli. Kwa hiyo kila mtu akaona hawa jamaa wamesingiziwa kitu hicho hakipo.
Maisha yaliendelea kuwepo pale pale mtaani au ulihama mtaa?
Yaani nipo sema mimi ambako nilikuwa na mimi nikawa nimejenga kivule ambako ndo naishi mpaka saa hizi. Lakini pale ni sehemu ambayo ni mtaani, ambayo ni mtaani kwangu. Sasa najua watu hivyo wanaona nini, lakini mimi sinaga habari nao.
Umenunua pikipiki mbili, moja umempa rafiki yako akuletea hesabu na mwenyewe ukaendelea kufanya kazi ya bodaboda.
Moja na mimi nikaenda mjini, nikaanza kupaki mjini kuendesha bodaboda. Ndo nimeendesha kule miaka mingi sana. Nimeendesha miaka hata 8, 9, 10 nafika.
Mwanjala ni jina kubwa sana huku Buza kwa Mama Kibonge. Umaarufu wako unakuja kwa sababu gani?
Sasa mimi nilivyoendesha bodaboda, nimeendesha bodaboda miaka hiyo yote, ikabidi nifungue ofisi. Sasa wakati unaendesha bodaboda kuna baadhi ya watu wanakuja wanatafuta pikipiki used, mwingine hawezi kwenda dukani, mwingine anatoa mikataba pikipiki zikapanda, anatoa mikataba sasa anatafuta apate pikipiki ya mkononi ndio inakuwa ina faida kuliko ya dukani. Kwa hiyo akinunua mkononi anaweza kanunua pikipiki nzima bei sawa na nusu ya dukani, hapa akatoa mkataba ule ule. Kwa hiyo watu wakawa wanataka pikipiki za mkononi, ikabidi mimi nibuni nikafungua ofisi yangu hii ya kuuza pikipiki used.
Na ulianza na pikipiki ngapi? Maanake sasa hivi tunaona kuna pikipiki nyingi sana.
Nilianza na pikipiki 3.
Unakumbuka ni msukosuko gani ambao uliupata wakati unaianza biashara hii ya kuuza pikipiki used?
Yeah. Biashara pikipiki used bwana ni biashara nzuri, ila sasa kuna changamoto nyingi sana kwa sababu mtu mwingine anaweza akakuletea pikipiki hajamaliza mkataba lakini anakuja kukuuzia. Kama hujui unaweza ukanunua afu anamuita bosi, bosi anakuja kuchukua pikipiki yake. Hiyo kitu ishanitokea.
Unawezaje kuepuka hayo matatizo?
Kuepuka matatizo hayo ni rahisi sana kwa sababu unaponunua pikipiki lazima umwambie yule aliyekuletea akuletee kadi original, kama akamalizana na bosi akuletee vitambulisho vya bosi na namba ya bosi pia. Kwa hiyo ukivipata vile ni rahisi sana kuepuka, hawezi kukupiga. Kwa hata atakapokuletea unamwambia bwana, naomba nitajie namba ya bosi wako. Akikutajia unaiangalia imesajiliwa kwa namba hii, unampigia bwana, mimi ndo mwenyewe 1 2 3 fresh, unainunua unampa hela.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe Mwanjala unanunua pikipiki used na unauza pikipiki used.
Yeah, mimi nanunua pikipiki used na nauza pikipiki used ambazo ni halali kabisa.
Na labda kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi na kutazama kwenye kipindi cha Kona ya Mtaa, unatamani kumwambia nini kuhusiana na biashara yako ya kununua pikipiki na kuuza pikipiki?
Wengi hawaendi dukani, wanakuja kwangu, mimi nawauzia, wanampa dereva, napata bei, yani bei kama amenunua dukani. Dukani saizi ni bei kubwa. Mimi naweza nikamuuzia pikipiki ya milioni 1,500,000 au milioni 1,700,000 au milioni 2, ikawa ni mpya zaidi. Kwa hiyo akampa mtu mkataba mwaka, miezi 13 hivyo.
Na mtu anakupataje anapokuwa anahitaji kununua pikipiki kwako, na unamthibitishia vipi kwamba pikipiki zako hazina tatizo la aina lolote ambalo linaweza kumuingiza mtu tatizoni?
Mimi na namba zangu za simu. Na namba za simu, niko kwenye Facebook, kwenye Instagram, matangazo, yani niko kwenye Instagram na kwenye Facebook. Na namba za simu ambayo namba ya simu ni 0687 11 70 04 na nyingine 074 0747 25 25 85. Kwenye Instagram napatikana LG Mwanjala pikipiki used.
Na kwa sasa kijana wewe ambao umejitafuta na kupitia misukosuko mingi, labda mtaji wako unaweza kufika shilingi ngapi?
Nini?
Mtaji wako unaweza kufika shilingi ngapi?
Mtaji siri, mtaji ninao ila siri kidogo. Pikipiki 10, 12, 15 na nanunua.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao labda wanahitaji pikipiki kutoka kwako na wajue na kupata wapi?
Yaani namba zangu ndio hizo nilizozitaja, au anaweza kafika hapa Buza kwa Mama Kibonge, akiuliza tu roundabout Buza kwa Mama Kibonge, sheli ya Olympic, akiuliza tu anapouza pikipiki used, ndio mimi ananipata kwa sababu kote huku wananifahamu na ofisi inajulikana sana.
Kijana wa Kitanzania ambaye amejipambanua na ameanza mdogo mdogo, anafanya biashara ya kuuza pikipiki na kununua pikipiki used. Sasa kama una pikipiki yako unahitaji kuuza na una vibali vyote unaweza kumletea, lakini kama unahitaji pikipiki na wewe unaweza kumfuata ili aweze kukupatia pikipiki ambayo ni salama na ni nzuri na ina vibali vyote. Mimi ni Gabi Mtanzania kutoka kwenye kona ya mtaa ya Global TV, niko na timu yangu ya ushindi.
Nikiongozwa na Zakaria Master Gamondi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.